Movie inafungua na kumuonesha jamaa mmoja hivi anaitwa Brian. Umri wake ni miaka 16. Ndoto yake kubwa ni kuwa mchezaji bora sana wa basketball, lakini kwa bahati mbaya hata timu ya shule alishindwa kujiunga kwa sababu alikuwa na uwezo hafifu ambao ulikuwa ulizishi kabisa na hakuna mwalimu aliyetamani bwana Brian ashiriki katika timu yake. Sasa game linabadilika na mambo yanakopo hivi. Siku moja dogo akiwa ndani anatazama mechi kubwa sana ilikuwa inachezwa na mchezaji wake pendwa kabisa anayefahamika kama Kevin. Akawa anaitazama ile mechi akavutiwa sana na namna ambavyo Kevin alikuwa akitia vitasa timu pinzani. Wakati huo bwana mdogo akajisemea na kusema kwamba siku moja nitakuwa mchezaji mkubwa sana kama Kevin. Lakini ukumbuke kwamba dogo huyu kuna kawanja kadogo sana ambapo mwamba amejitengenezea kawanja kake ka basket, na hapo akaingia kufanya mazoezi kadri anavyoweza, lakini kila jaribio lake alikuwa na kosa tu. Hapa tunaonyeshwa kwamba bwana mkubwa Kevin ametoka katika mashindano na baada ya kufanya vizuri waandishi wa habari wamemzingira, lakini anatokea rafiki yake anaitwa Alan na kumuondoa kwenye kundi kubwa sana la waandishi wa habari. Manake huyu mwamba kila anapotoka kwenye mechi basi amekuwa akizingirwa sana. Kishule shule bwana Brian ana rafiki yake anaitwa Mitch, lakini wakati anazungumza na rafiki yake huyu, kwa bahati mbaya sana au bahati nzuri, akamwona bidada mmoja hivi mrembo kweli kweli anaitwa Isabel, na alipokuwa akimtazama basi mwamba akamwambia usiendelee kumtazama binti huyu kwa sababu kila mtu anakufahamu katika shule ya kwamba huna lolote, wewe ni loser tu. Baadaye tunaonyeshwa bwana Brian akiwa yuko nyumbani anachezea mpira wa basket, lakini wakati huo babake akawa ameingia akiwa amebeba tiketi mbili za kutazama mechi ya basketball ambayo bwana Kevin atakuwa ni mshiriki mmojawapo katika mchezo huo. Kwa hiyo bwana Brian alifurahi sana kwa sababu atakwenda kumtazama bwana Kevin live kabisa yani. Sasa ushawahi kushuhudia shabiki ambaye anashangilia mwanzo mwisho wa mechi? Yani huyu alikuwa akishangilia kila mara anapomwona bwana Kevin ameshika mpira. Raundi ya kwanza ya mchezo ilipoisha, basi ni wakati ambao ma MC wakachukua nafasi na kuanza kuamshamsha kidogo mashabiki, ambapo hapo akatangaza fursa yoyote ile kwa mzazi aliyekuja na mtoto wake, na kama mtoto wake atabahatika kurusha mpira moja kwa moja ukiingia katika goli, basi mwanaye atajishindia dola 25,000 papo kwa papo. Yani wakati huu ilikuwa ni bonge la fursa. Sasa kwa sababu bwana Brian alikuwa ameelekea uwanjani pamoja na babake mzazi, babake akamsihi mwanaye aende moja kwa moja pale ili akashiriki nafasi hiyo. Lakini bwana Brian alipokwenda kurusha mpira, akaenda kurusha mpira na mwisho wa siku akaubonda mdoli ambao ulikuwa ukishabikia shabikia mechi. Kila mtu alicheka kweli kweli kwa sababu dogo alizingua sana. Yani hata nusu ya goli tu hakuweza kufikisha mpira. Baada ya mechi kuisha, matokeo yakatangazwa na timu ya kina Kevin ikawa imeibuka kinara kwa kuchapa timu pinzani vitasa vya kujitosheleza. Dogo Brian akapenya katikati ya mashabiki na mwisho wa siku akafika mpaka mahala ambapo alikuwepo bwana Kevin, na wakati huo akamkabidhi mpira wake na kumsihi, "Brother, naomba upige saini katika mpira wangu kwa sababu nina ndoto kubwa sana za kuwa kama wewe katika maisha yangu ya mbeleni." Brother huyu alimsihi dogo Brian na kumwambia kwamba anatakiwa kufanya mazoezi kwa juhudi sana, kwani kila kitu kinawezekana ila kwa kujituma na kufanya mazoezi kwa juhudi. Dogo akashukuru sana na mwisho wa siku brother akapiga saini katika ule mpira, lakini wakati anamkabidhi kuna kama nguvu hivi ilikuwa ikiama kutoka kwa bwana Kevin na mwisho wa siku ikamia kwa dogo. Okay, ni asubuhi na mapema pamekucha. Taarifa za habari zinatangaza kwamba kiwango cha Kevin kimeshuka sana, jambo la kustaajabisha ambalo linawacha watu midomo wazi, kwa sababu Kevin kiwango chake ni kikubwa, lakini sasa hivi anaweza akashiriki mechi nzima asiweze kufunga goli hata moja. Dogo ha? Taarifa hizi zikawa ni za huzuni sana kwa dogo Brian kwa sababu yeye ni shabiki mkubwa sana wa Kevin. Jambo la kustaajabisha ni kwamba akajikuta ana uwezo wa kuzungusha kitabu katika kidole chake, ambao ni moja kati ya triki ambayo watu wa basketball huwa wanaifanya katika kujipima uwezo wao katika mchezo huo wa basketball. Sasa imekuwaje naweza jambo hili ambalo lilikuwa likinisumbua muda mrefu? Okay, hajagundua mabadiliko yote ndani ya mwili wake, lakini hiki kitu kikawa kinamshangaza bwana mdogo. Okay, katika shule anayosoma bwana Brian ana uadui na dogo mmoja hivi anafahamika kama Connor, na chanzo cha uadui wao ni yule binti anayefahamika kama Isabel, kwa sababu wakati mwingi Connor amekuwa akimfuatilia Isabel ambaye amekuwa na ujirani kidogo na bwana Brian, jambo ambalo limetengeneza uadui baina yao. Sasa siku ya leo bwana Connor alikuwa akirusha mpira kuelekea katika kikapu na kwa bahati mbaya akawa anashindwa mara kadhaa alipokuwa akiendelea kujaribu. Sasa mwisho wa siku wakajikuta Brian pamoja na rafiki yake anayefahamika kama Mitch wamemcheka bwana Connor alipokuwa akiendelea kushindwa kucheza ule mpira, lakini jamaa akakasirika na mwisho wa siku akamtupia ule mpira wa basket moja kwa moja bwana Brian. Lakini sasa Brian anatakiwa arushe ule mpira, lakini akawa anaogopa kwamba da, nisije nikazalilika. Si unajua mwamba hawezi kufanya kitu chochote kile. Lakini alipojaribu kurusha, mara mpira huo pap mpaka kwenye kikapu moja kwa moja, kila mtu akapigwa na butwaa kwa sababu dogo huyu ni kama amebahatisha tu. Arudie bana, amebahatisha. Mwamba akajaribu tena, tap, mpira ukaingia tena. Katika mambo yote hayo, dogo Brian alikuwa na hofu sana, akiamini kwamba amebahatisha tu siku ya leo. Lakini wakati huo huo bwana Connor akiwa ameshaondoka, dogo akaenda kumkabidhi Isabel zawadi ya mdoli. Isabel akapokea kwa furaha kweli kweli. Hasa upande wa pili tunaonyeshwa Kevin akiwa yuko katika mazoezi, hali ni mbaya kweli kweli. Alan anashangaa, anamwambia bwana, jitahidi kufanya mazoezi, lakini jambo hilo pia ni jambo la kawaida. Upande wa pili tena tunaonyeshwa dogo Brian akiwa anafanya mazoezi nyumbani kwao na mambo yanaenda vizuri, yani anajikuta kila anaporusha mambo yanatiki tu, yani mpaka kawa anabaki anashangaa, anafanya mazoezi huko anatabasamu tu. Dogo hakutaka kupoteza muda, moja kwa moja mpaka shuleni. Leo mtajua tu kwamba anajua. Akaenda kwenye timu ile pale na akamuomba kocha kuweza kufanya mazoezi. Alipojaribu tu kujaribu kufanya mchezo, moja kwa moja mpira kwenye kikapu.
Kikapu. Wanafunzi ndio huyu Zuzu. Dogo akaendelea kufanya maajabu yake, na mwisho wa siku kocha akashangazwa sana na uwezo wa dogo, kwani dogo ghafla binivu at a single night yetu siku moja tu dogo ana mauwezo kama yote. Dogo akaanza kutikisa pale shuleni, yani kila timu anayokutana nayo vitasa tu na magoli yote anayafunga Brian. Yani kila mmoja akabaki anashangaa, akawa maarufu kweli kweli, kila mwanafunzi anatamani kuwa rafiki yake, na dogo akawa anatabasamu tu, yani akapata mashabiki wengi kwenye mtandao wake. Yani mwisho wa siku akajikuta hata followers wengine anawaza wapeleke wapi sijui. Kila siku bwana Kevin anajaribu mambo lakini mambo yanagoma. Mwisho wa siku akarudi nyumbani kwa mama yake. Mama yake akaanza kumfundisha mchezo wa basket akiamini kwamba huenda labda bwana Kevin anapitia changamoto ambazo zitahitajika ukaribu wa yeye na mama yake, lakini bado mambo yakawa hola tu, mwamba hawezi kabisa. Kibongo bongo mpaka sasa hivi Kevin yuko pale Bagamoyo na anaendelea kuagua kwa sababu hili si jambo la kawaida. Sasa Alan akiwa amechoka kabisa kusikia taarifa ya kwamba bwana Kevin ameshuka katika mchezo wake, akashangaa anabadilisha channel, anakutana na channel ambayo inamsifia dogo mmoja anayefahamika kama Brian, na wanadai kwamba huyu ndiye Kevin ajaye. Na wakati huo dogo akimtazama mara mbili mbili akamkumbuka dogo huyu ni kwamba aliwahi kushiriki siku moja kwenye game na alijaribu kurusha mpira lakini alishindwa kabisa hata kurusha mpira kufikia kwenye kikapu. Sasa imekuwaje dogo huyu ana uwezo ya kimiujiza namna hii? Watu wote wakawa wamebaki wameduaa na Alan akaanza kulifanyia kazi jambo hili. Hasa wakati huu bwana Alan moja kwa moja akamfuata bwana Kevin na kumweleza kwamba kuna dogo anacheza mpira kama wewe, alafu dogo huyu alikuwepo Zuzu tu kipindi fulani uliposhiriki mechi fulani hivi, dogo huyu aliwahi kujaribu kurusha mpira, yani alikosa kabisa, lakini sasa hivi dogo amekuwa the best, alafu aina ya uchezaji wake ni kama unavyocheza wewe, yani naona kama vile huyu dogo mmebadilishana uwezo hivi, jambo hili linawezekana kweli? Kevin akaamka kutaka kabisa kusikia ujinga huo, lakini baadaye bwana Alan akaamua kumforce bwana Kevin moja kwa moja kumtembelea shule dogo ambayo anasoma. Na hapo alipofika shuleni dogo Brian akafurahi sana kumuona Kevin. Wakati huo ikabidi kumfuata bwana Kevin pale mbele na kumpa mkono, lakini wao walikuwa wanafanya hivyo wakiamini kwamba kitendo cha bwana Brian kupeana mkono na bwana Kevin basi huenda uwezo utarudi kwa bwana Kevin, lakini hola, Kevin bado hali yake ilikuwa mbaya na dogo Brian ni kama uwezo wake ndio ukaongezeka mara mbili zaidi. Imekuwaje dogo huyu? Ndio kama maswali mazito ambayo yanamsumbua bwana Alan pamoja na bwana Kevin. Yani imekuwaje kuwaje yani? Yani sasa bwana Brian ni kama ndo akawa tai wa mchezo, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kucheza mchezo peke yake mwanzo mwisho wa timu na akafunga magoli yote na pasipo mchezaji mwingine yote kugusa mpira. Jambo hili likawakela sana wachezaji wenzake ambao wakati mwingine wakajikuta wanakasirika na kumpiga vibampa yani mwamba dogo. Kulikuwa na mechi kubwa sana, bwana Kevin akiwa ni mmoja kati ya washiriki. Sasa kwa bahati mbaya akawa anacheza mpira wa ovyo mpaka marefali wakaanza kumtukana mbele ya watu kwa kusema kwamba hajawahi kushuhudia mchezaji anayecheza vibaya katika ligi kuu kama hii. Jioni ilipofika leo kuna pati kubwa sana ambapo bwana Brian amewalika vijana wenzake kama wote, lakini jambo hili halijamfurahisha sana Isabel kwa sababu anadai kwamba Brian sio yule wa kipindi kile ambaye alikuwa ni mpole na mtulivu. Sasa hivi tokea amekuwa maarufu, yani kiudogo mwamba amechangamka mpaka amepitiliza, yani hayuko romantic kama vile alivyokuwa. Jambo hili lilikuwa linamboa kidogo Isabel. Isabel akawa amekasirika na kuondoka mara baada ya kumwomba bwana Brian aweze kutoka na kuongea, lakini Brian akasema aweze akatoka na kuacha kundi lake. Basi wakati huo huo akawa ameingia bwana Alan, yule kocha wa bwana Kelvin, na wakati huo akawa anamwambia Brian kwamba wewe umechukua uwezo wa Kelvin, kwa hiyo unatakiwa tufanye utaratibu juu chini kuhakikisha kwamba unarejesha uwezo wa bwana Kevin. Dogo akawa anashangaa, nimechukua uwezo wa bwana Kevin kivipi? Mimi sielewi mbona. Tena akawa anashangaa uwezo unawezaje kuchukuliwa na inachukuliwa kivipi yani. Lakini mwisho wa siku bwana Alan akasema kwamba sio vizuri kutumia uwezo wa mwingine na kupata umaarufu mkubwa kiasi ambacho umeweza kufikia wewe. Sio jambo zuri kwa sababu mwenzako anateketea na kila siku kipaji chake kinazidi kuanguka. Sasa unaonaje kama ukimrudishia? Akasema ndamrudishia kivipi nikiwa sijui kabisa hata uwezo wenyewe niliuchukua kinamna gani? Okay, poa basi. Baadaye ikawa natangazwa tangazo moja kubwa sana likielezea namna gani mashindano yanayokuja yatakuwa ni ya moto zaidi. Watu wote wakawa wanafurahia wakisubiria ni kwa namna gani bwana Brian ataenda kufanya miujiza yake. Wakati huo akiwa anaendesha kibaiskeli chake huko mitaani, aliweza kuona bango kubwa sana ambalo lilikuwa linamuonesha bwana Kevin. Kipindi hicho ni wa moto kweli kweli na anatikisa mji. Sasa jambo likamhuzunisha sana. Mwisho wa siku akafikiria kweli akarudishe huo uwezo, lakini akaurudishe katika namna ipi ikiwa ajui hata aliuchukua katika namna ipi? Mtihani ukaanzia hapo. Basi akachukua simu yake na moja kwa moja akampigia bwana Alan na kumwambia niko tayari kurudisha uwezo bwana Kelvin. Na wakati huo huo akapanga wiki moja mbele, wakakutana katika jengo moja kubwa sana, na ambapo hapo wakamshirikisha bwana Kevin kuhusiana na kurejesha nguvu hizo. Kevin akaona kama ni ujinga fulani hivyo anauzungumzia, lakini baadaye akabidi kukubali mara baada ya kuona namna gani dogo ana perform kama alivyokuwa ana perform yeye. Yani kila kitu dogo anachokifanya ndivyo ambavyo yeye alivyokuwa akiperform. Basi wakaanza eti kufanya kama kitu fulani kurudishiana uwezo wa kushika mpira. Huyu anashika anasema bana nakurudishia uwezo wako, huyu anasema ndio naupokea, lakini bado mambo yakawa hola. Wakakasirika sana, na mwisho wa siku wakapanga wakati mwingine labda watafanya jambo lingine ambalo litasaidia kurudisha uwezo wa bwana Kevin, naye Brian abakie kama Zuzu kama alivyokuwa hapo awali.
Baadaye dogo Brian baada ya kumtibua moyo wa Isabella akabidi kumfuata nyumbani na akamwomba msamaha, lakini wakati huo akawa kwenye laptop akawa anamwambia bana, mimi uwezo wangu umetokea kwa bwana Kevin. Lakini Isabella akawa muamini kabisa na kumwambia kwamba kivipi? Akamuonesha kipindi video moja kati wanaweza kuperform kule, akamwambia nimewahi kufanya ovyo sana kwenye moja kati ya video, lakini nashangaa kutokea hapa tu mpaka leo hii nina uwezo mkubwa, na inaaminika kwamba siku ambayo bwana Kevin alinikabidhi mpira na ndio siku ambayo uwezo wake ulihamia kwangu. Sasa sielewi mimi hapa niliupokeaje na sielewi kwa nini ule uwezo ulihamia kwangu na kutoka kwa bwana Kevin. Basi wakawa nawaza kweli kweli na bidada Isabel. Wakati dogo Brian ameitazama ile video akagundua kwamba ile siku alitangulia kwanza kuupiga mdoli na mwisho wa siku akamwambia bwana Kevin, natamani niwe na uwezo kama wa kwako, na ndio uwezo ule ulihama. Lakini sasa siku ya leo akaona ni vyema basi nikaenda kuupiga mdoli vile vile kama nilivyoweza kufanya siku ile, alafu pia bwana mkubwa Kevin aniambie natamani kuwa na uwezo kama wa Brian, huenda njia hii itafanya kazi. Basi moja kwa moja akaendesha baiskeli yake mpaka uwanjani na mwisho wa siku akamkuta bwana Kevin na kumweleza kinagaubaga. Bwana Kevin akasema ni sawa basi, kama unadhani njia hiyo inaweza kufanya kazi. Mwisho wa siku kulikuwa kuna mdoli ule ule ulikuwa ukizula zula pale ndani. Bwana Brian moja kwa moja akaupiga ule mdoli ukaanguka chini, na mwisho wa siku akachukua ule mpira akamshikisha bwana Kevin, na hapo bwana Kevin akasema kwamba natamani kuwa na uwezo kama aliyokuwa nao bwana Brian. Na hapo hapo nguvu zikaonekana zikitoka kwa bwana Brian na kurudi tena kwa bwana Kevin. Aise, ile kuingia uwanjani Kevin akawa moto kichizi, yani akalisogeza lile gurudumu mpaka watu wote wakabaki wameshangaa. Na hiyo ndio ilikuwapo sasa finalization ya mauwezo kutokea kwa bwana Brian na kurudi kwa bwana Kevin. Niambie rafiki yangu na roho yako mbaya hiyo, ikiwa mpaka dakika hii hujagusa alama ya subscribe na bado unaitazama movie ambayo umeipenda, wewe ungeupata uwezo huo, je, ungemrudishia bwana Kevin au usingemrudishia? Kwa kufanya hivyo basi hakikisha unagusa alama ya subscribe ikiwa ni alama ya shukrani pia, lakini kwa kuonesha namna gani pia una appreciate kile ambacho tunakifanya kama PVP Media. Ni mahali pekee ambapo utakwenda kupata burudani hii kamili kabisa, na mimi ni mtaalamu na mfalme wa sauti, naitwa DJ Poa. Asante sana kwa kuwa na mimi, na hiyo ndio ilikuwa finali ya tamthilia yetu nzuri sana. Kwa jina lake inaitwa, ngoja kwanza nitakuandikia kwenye upande wa comment hapo utalikuta jina la hii movie, okay? So tukutane katika recap nyingine, naamini kabisa utakwenda kuipenda zaidi, lakini kubwa kuliko gusa alama subscribe, okay?